Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the name of the living God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Ah! Watu wako hapa kweli? Are there people that are ready to listen to the word of the Lord God Almighty?
Muko karibu na kusikia neno la Mungu kweli?
Can I see active people on the altar?
Wacha nione watu ambao ni wachangamufu wanaorukaruka kwa ajili ya neno la Bwana.
I want to see people that are jumping and praising the name of the Lord God Almighty. Hallelujah!
Hallelujah.
Jesus.
Hallelujah.
I am born again.
Nimeokoka.
My name's are Lusa Nicholas.
Naitwa Lusa Nicholas.
I'm a servant of the Lord God Almighty.
Mimi ni mtumishi wa Mungu aliye juu.
By His grace,
Kwa neema zake
He has given me a chance to minister on this altar today.
amenipea fursa nikaweze kuhudumu katika haya madhabahu siku hii ya leo.
I know there are so many people that could have been given this chance,
Najua kunao watu wengi wangelipewa hii nafasi,
but because of the favor and the grace of the Lord God Almighty,
ila hali kwa ajili ya wema na neema za Bwana siku hii ya leo, nataka kusema asante Bwana kwa ajili ya neema.
I'm just humble to say, Lord, thank you because of the grace. I want us to go straight to the word of the Lord God Almighty.
Nilipenda tuende moja kwa moja kwenye neno la Bwana.
We are going to read the Bible
Tunaenda kusoma Biblia zetu katika kitabu cha Kutoka,
from the book of Exodus, chapter number 9,
Toka 9
from verses 1, 2, and 3.
1, 2 na 3. Amen.
Exodus chapter 9, from verses 1 to 3.
Kutoka 9 1 kuendelea hadi 3.
Biblia inasema kwamba kitabu cha Kutoka 9:1 hadi 2. Ndipo Bwana akamwambia Musa, ingia wewe kwa Farao umwambie, Bwana Mungu wa Ibrania yuasema, wape ruhusa watu wangu ili waende wanitumikie. Mstari wa pili unasema kwamba kwani ukikataa kuwapa ruhusa waende na kuzidi kuwazuia, tazama mkono wa Bwana u juu ya wanyama wako wa mifugo walio kondeni, juu ya farasi na juu ya punda na juu ya ngamia na juu ya ng'ombe na juu ya kondoo, kutakuwa na tauni nzito sana.
Praise the name of the living God.
Amen.
Hallelujah.
We are given the title of the reading today.
Tumepewa ujumbe siku hii ya leo
The title of the reading today
ambao tunaoishi siku hii ya leo,
is Let My People Go.
waachilia watu wangu waende.
You know, there are so many times people have sat in places.
Unajua kuna nafasi watu wamekaa katika nafasi fulani,
People have been stagnated.
wamekaa mahali pamoja,
When your time comes, you are not living because
unaishi kwa sababu
your time has not yet come.
ya kwamba nafasi yako haijafika.
So in other words, I want us to understand
Na kwa njia nyingine ningependa tuweze kuelewa wakati tunapoishi wakati fulani
that there are times when you are living and things are not happening the way you want them to happen,
na mambo hayaenendi kulingana na mapenzi yako, sio kwa sababu haujui,
not just because you don't know, but because you've been taken to a place
lakini kwa sababu umepelekwa mahali
where you are not ready to go or to live at any given point.
ambapo haustahili kukaa mahali hapo ama kuenenda mahali pengine.
The Bible says God spoke to Moses
Biblia inasema hivi, Mungu akazungumza na Musa na akamwambia aende kwa Farao, na anastahili kumwambia
and he sent him to Pharaoh that he needed to tell him that his people should be left
ya kwamba watu wake
so they can go and do his work.
wanastahili kwenda ili waweze kufanya kazi ya Mungu.
Yesterday the preacher The word told us
Njia jana mtumishi wa Mungu alituambia
that we needed to go, we needed to prepare
ya kwamba tunastahili kujiandaa ili tukaweze kumiliki.
so that we can take off. And you cannot be prepared to take off
Hawezi kumiliki mahali kama wewe haujaachiliwa uende.
until you be released to go. Many times people have been tied.
Kuna wakati watu
People have been tied by sicknesses.
wamefungwa na magonjwa,
People have been tied by altars.
wamefungwa na malaana,
People have been tied by things that have made them to remain at the same point every now and then.
na wamekaa mahali pamoja miaka nenda miaka rudi, na imekuweka ukawa na hata changamoto.
And it has brought your suffering to an extent that
Na kwa aji, kwa sababu
you are not able to comprehend or to understand
hata huwezi kuelewa ama kuchanganuka ya kwamba nafasi yako imefika iweze kuenda.
that your time has come, that you need to go. The Lord God spoke to Moses.
Mungu akazungumza na Musa,
He told him that this is the situation now.
akamwambia kwamba imefika
From where I sit as your God, my people are suffering.
mahali ambapo nimekaa na watu wangu wanateseka, watu wanatembea katika njia mbaya, wamekaa katika nafasi njema, na wakati umefika kwao waweze kuachiliwa ili waweze kuenda kwa mahali ambapo ambao wataweza kuelewa ya kwamba mimi Mungu wao nimewaweka mahali hapo.
My people have gone through hell. They have gone through so many situations. And this is the time for them that they need to be released, that they can live to go to a place where they be able to understand that I, the Lord, have taken them to that place. Give a mighty hand clap to the Lord God Almighty.
Pigia Yesu makofi.
Shout a big hallelujah.
Weza kushangilia Bwana kwa makofi.
Moses took a step forward.
Musa akachukua nafasi na akaenda akaambia Farao.
He went and told Pharaoh, because you know at this particular point, it is only Pharaoh who was holding the children of Israel not to go to the promised land.
Na unajua wakati huu ni Farao tu peke yake alikuwa ameshika nyela watu wa Mungu ili wasianze kwenda katika promised land.
It took them a very long time for somebody to come over, to stand in between them
Inafika mahali mrefu ili mtu aweze kuondoka na kusimama katikati yao na kuwaambia hivi ya kwamba Farao, wao watu lazima waweze kuachiliwa, lazima waende.
and to tell them that Pharaoh, God's people, must be left today. They need to go because God had given instructions that he needed to tell Pharaoh that he needed to let God's people to go.
Ni kwa maana Mungu amewapea instruction ya kwamba amwambie Farao, lazima uachilie watu wangu waweze kuenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, people have suffered a lot.
Watu wameteseka kwa muda,
You've gone through a lot of problems.
wametembea katika njia changamoto.
There are so many sicknesses that have held you.
Kunayo magonjwa mengi yamekukumba, umekutembea hata katika madhabahu nyingi, na umeenda hata Machakos, hata kule Nakuru,
You've gone through so many altars. You've been taken to Machakos. You've been taken to Nakuru. You've been taken to either Mbeere.
hata kule mbele umepelekwa, na hakuna kitu kimebadilika.
But nothing has changed. You need Christ Jesus today so that you can be set free, so that you can walk towards your situations, so that you can face your Pharaoh today.
Unahitaji Yesu Kristo ili uweze kuachiliwa, ili ukaweze kuchanganuka, ili ukaweze kuangalia Farao wako, ili uweze kuchanganuka kwa Farao wako leo.
For you to face your Pharaoh today, you need God's intervention.
Unahitaji Mungu aweze kuingilia kati.
Hallelujah.
Hallelujah.
You need God's intervention.
Unahitaji Mungu aingilie kati katika maisha yako,
Many things to take place in your life because you don't understand the power that you carry, the power that God has given unto you, the power that is in you.
maana wewe hauelewi nguvu ambazo umepepa, nguvu ambazo Mungu amekupea, nguvu ambazo ziko ndani yako.
You know, the book of Proverbs says
Biblia inasema katika kitabu cha Proverbs,
that Methali,
Mithali,
that power and life
ya kwamba nguvu za ufufuo, za uzima ziko kwenye midomo yetu.
lies in our tongue. So it's upon you to confess.
Kwa hivyo ni niaba yako wewe uweze kukiri, wewe uweze kukiri
You just need to confess for that situation to be taken over by the Lord God Almighty.
ili maisha yako yakaweze kuenenda vizuri kulingana na mapenzi ya Mungu.
You need somebody that is up higher than you.
Unahitaji mtu ambaye ako na nguvu kuliko wewe.
You need a higher altar.
Unahitaji madhabahu makuu.
You need a higher altar that can stand in between you.
Unahitaji madhabahu makuu itakaweza kusimama miongoni mwako.
You need your Moses today.
Unahitaji Musa wako leo.
You need your Moses today.
Unahitaji Musa wako leo.
It doesn't matter how long you've suffered.
Haijalishi wewe umeteseka muda gani,
It doesn't matter the kind of sickness that you've been given.
haijalishi magonjwa ambayo yamekaa katika maisha yako, maisha yako siku ya leo.
The enemy has nicknamed you today. The enemy has nicknamed some things in your life.
Adui amekuweka majina kwako siku ya leo.
He has given you a sickness called cancer.
Amekuweka magonjwa inaitwa kansa.
He has given you depression.
Amekupea hata depression.
He has given you goiter.
Hata amekupea goita.
He has given you, I don't know what to, arthritis.
Hata amekupea arthritis.
He has given you HIV AIDS.
Hata HIV amekupea.
He has given you malaria.
Hata malaria Amekupatia.
But today I want to tell you,
Oh yes.
Lakini leo nakuambia
you are going to come out of those situations
lazima
Hallelujah.
because the power of the Lord God Almighty is here
uondokee mahali hapo, maana nguvu za aliye juu
Hey.
tonight, child of God.
ziko siku ya leo hapa.
God is ready
Mungu ako
Hallelujah.
to set you free
tayari kukuweka huru
Glory.
so that you can walk through your situations.
ili ukaweze kustamalaki, ili ukaweze
You may trample on your situations, that
Yes.
kustahimili katika situation yako, ili uweze kuenda mahali Mungu anahitaji wewe uende.
you can go to a place that God wants you to go to. Praise the name of the living God.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Many times people have given you names.
Mtu amekupea majina mara nyingi.
You remember the case, the history of that lady
Unaikumbuka hata historia yule dada
who had a situation of blood bleeding for 12 years.
ambaye alikuwa anatokwa damu miaka 12.
She was called those names because that was her situation at hand.
Alipewa hayo majina kwa maana hiyo ilikuwa ni nafasi yake wakati huo.
The children of Israel suffered for 40 years in the wilderness
Wana wa Israeli walikaa miaka 40 huko jangwani, maana wakati huo
because at that particular point, there was no a Moses for them.
hakukuwa na Musa ndani yao.
God has not given an instruction.
Mungu hakuwa amepeana instruction.
But today in the book of Exodus chapter 9 verses 1,
Katika Exodus chapter 9 verse 1, Biblia inasema hivi, Mungu akazungumza na Musa.
the Bible says that God spoke to Moses. We need to speak to God.
Lazima tuongee na Mungu,
We need to have a conversation with our God.
lazima tuwe na conversation na Mungu,
We need to have a clear conversation with our God.
lazima tumenyane na Mungu wetu
We need to have a clear understanding with our God to that which He has for us today.
na kuweza kuelewa kwa kina Mungu wetu chenye alicho nacho kwetu siku ya leo.
We might be undergoing a situation.
Tunaweza kuwa tunatembea katika nafasi,
We might be going in a place where we don't really understand.
naweza kuwa tunaenda hata kwa mahali fulani, hata hatuwezi kuelewa, lakini leo Mungu ametupatia nafasi.
But today, as the Lord God Almighty has sent us today, God has sent us over here so that we can set you free today, child of God.
Mungu ametutuma mahali hapa ili tukaweze kukuweka huru, mtu wa Mungu, ili tukaweze kukuweka huru, ili hizi nguvu zikaweze kuonekana, ili neno lake likaweze kuinuliwa hata kupita majina yote.
So that you can be set free today. So that His power can manifest. So that His name can be lifted. Above all, when everything is happening, God will take care of you.
Chochote ambacho kinatendeka, Mungu ataweza kutemeka yake.
Shout a big hallelujah.
Sema amina kubwa.
When things are not happening, child of God,
Hallelujah.
Mambo hayatendeki mtu wa Mungu, mambo
when things are not happening, child of God,
Glory to Jesus.
hayatendeki vyema mtu wa Mungu.
it's not a time for you to cry or to complain.
Sio wewe ukae na ukulia,
It's not a time for you to sit down and to think about you or of your grandmother or whatever.
sio wewe uketi chini na ufikirie mambo ya nyanya yako, shosho yako.
It's a time to set your mouth, your eyes higher
Ni vyema wewe uache macho yako kwa Mungu aliye juu, maana anatuma Musa wako leo ili akuje siku ya leo na aweze kuongea na Farao wako, na aweze kuongea na Farao yako, na aweze kuongea na Farao.
unto the Lord God Almighty, because He's sending your Moses today to come today and speak unto your Pharaoh, and speak unto your Pharaoh, and speak unto your Pharaoh that let my people go.
Waachilia watu wangu waweze kuenda.
Aha.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Bwana Yesu asifiwe dereva.
Amina yes.
Haleluya.
You know, when things are not happening,
Wakati mambo hayatendeki vyema,
it's not a time for you to complain.
sio wakati wako wa kuanza kunungunika.
It's a time to call for your Moses.
Wewe ni nafasi yako kuita Musa.
It's a time for you to call for your Jesus.
Wewe ni wakati wako uite Yesu.
It's a time for you to call the Holy Spirit that He may come in and communicate to you and give you a clear message of what God is speaking about this very situation.
Ni wakati wako uite Roho Mtakatifu ili aweze kuingia ndani na aweze kukunong'onezea na akupatie ufasaha kamili ambapo Mungu anaongea kwa ajili ya mahali ambapo unapitia.
Some situations need the power of the Lord God Almighty.
Hali zingine zinahitaji nguvu za Mungu.
Oh yes.
Some situations need the cross of the Lord God Almighty.
Hali zingine zinahitaji mkono wa aliye
Oh yes.
Some situations need the blood of Jesus.
juu. Hali zingine zinahitaji damu ya
Hallelujah.
Some situations need Christ Jesus to be taken to the grave
Yesu. Hali zingine
Oh yes.
for Him to manifest that He is the Lord God Almighty in that situation.
zinahitaji Yesu aingilie ili aweze kumanifest ya kwamba yeye ni Mungu katika hiyo hali.
He could not have conquered death
Yes.
Angeweza kuishinda kifo
if we could have not gone to the grave.
kama angelienda kwa kaburi.
Because the bottom line of the story
Ni kwa maana historia yote inatuambia
is that Christ needed to go to the cross,
lazima Yesu angeenda msalabani, aliende kaburini,
then go to the grave. Then after the days that were there,
ambapo siku tatu zinapoisha, after siku tatu ziishe, aweze kuondoka kwa kaburi, amtoke kwa kaburi, ili nguvu za baba yake ziweze
after the 3 days, he needed to come out of the grave, out of the tomb, so that the power of his Father can be known.
Oh yes.
kudhihirika.
Moses needed to go to tell Pharaoh that God is saying today that his people need to be set free.
Musa alihitaji kwenda kuambia Farao ya kwamba Mungu anasema leo, wacha watu wangu waweze kuenda.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya.
You can imagine you are going to face your situation today
Glory.
Unahitaji kuenda na kumenyana na hali yako, uimenyane na hali yako leo, ya kwamba Mungu wangu amesema lazima niweze kuachiliwa leo.
and tell your situation today that my God has said that I need to be free today. My Pharaoh today, you need to understand that my God is saying today that I need to go to where I need to go to.
Farao wangu leo lazima uelewe ya kwamba Mungu wangu anasema hivi, lazima niende mahali nastahili kwenda, lazima niwekwe huru leo, maana nguvu za aliye juu ziko ndani yangu leo.
I must be set free today because the power of the Lord God Almighty is upon us today. The Lord has sent us over here today to set the captive free, to say to every situation that this is your end today, because we are denouncing today.
Mungu ametuma kwetu leo ili tukaweze kuachilia mateka huru, kuambia hali zote ya kwamba imefika mwisho leo, maana leo ninakukataa.
We are denouncing that every problem, every situation that has been brought by the enemy must come to an end.
Tunakataa leo problem zote, hali zote ambazo ziko kwa adui lazima zifike mwisho.
Oh yes.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
The Bible says,
Biblia inasema hivi,
for if thou refuse to let them go
na kwa maana utakapokataa kuachilia waende, na wewe uweze kuwashikilia,
and hold them still. I mean, the Bible says, kwani ukikataa
nawe warega.
kuwapa ruhusa waende na kuzidi kuwazuia.
Haleluya.
You know, God knew very well that this Pharaoh is somebody that has a heart that is has stone.
Mungu alijua vyema ya kwamba huyu Farao yuko na moyo ambao ni wa chuma.
Yes, this man, he could leave these people to go.
Huyu jamaa
But when he thinks about them, when he thinks about these people, that the laborers are going, that our slaves are going, that our slaves are going, the people that will be working for us are going.
angewachilia watu hao waende, lakini mambo ambayo ilikuwa ndani yake wakati alipokuwa nao watu, wakati watu wanapoenda kufanya kazi, wakati wanapoenda kufanya kazi, wakati mateka wao wanaenda, watu ambao wanaofanya kazi wakienda, haiwezekani, haiwezekani kamwe.
He says, no, this cannot take place today. But God is here today that is speaking unto that situation.
Lakini Mungu wako leo na naongea kwa niaba yetu.
That situation can hold you no more.
Hali ambayo imekukalia haiwezi, magonjwa itakaa ndani yako tena.
The sicknesses cannot hold you no more. Because the Lord God Almighty has sent us over here today.
Ni kwa maana Mungu wetu amekutumia Musa leo, amekutumia Musa leo,
He has sent us the Moses in this land. He has sent us the Moses in this very place that we can declare to that situation that God is speaking unto you today, that you need to let his people go.
ametuma Musa leo ili akaweze kunena na nafsi yako. Ili kwa siku ya leo lazima uachilie watu wangu waende.
That sickness must go.
Haya magonjwa lazima yaende.
That situation must go.
Hii situation lazima iondokee.
I don't know what it is.
Sijui inakaa gani, hata sitaki kuyajua imekuwa nafasi gani.
I even don't want to know how long it has taken. What I know is that the Lord God Almighty, who is the author and the perfecter of our faith,
Chenye ninachokijua kama niye Mungu aliye juu, wakati utakapokuja na imani, wakati katika madhabahu, na ye ambaye ni mwanzilishi na mkamilishi wa imani yetu, ambaye ametutuma leo kuanza
who is the author and the perfecter of our faith, who are sent over here today to come and decree and declare
Oh yes.
kutekeleza na kuwasema ya kwamba kwa hii hali haitakuwa vile tena, kwa jina la
to that situation that is not going to have its way in the mighty name of Jesus.
Hallelujah.
Yesu.
Many times people have looked down on you, my sister.
Yes.
Wakati mwingi watu wamekuangalia na wanasema hauwezi, na wamekupia hata siku, wamekupia miezi, hata miaka imeenda.
They have said that you cannot make it. They have given you days. They have given you months. Years have gone. And today, in the name of Jesus, I am here to declare that God's people might be set free today, regardless of the situation, regardless of the time that is taken, regardless of whatever is taken.
Na kwa leo katika jina la Yesu niko kutangaza, lazima watu waachiliwe huru, hata haijalishi hali inakaa namna gani, hata haijalishi hali inakaa namna gani, haijalishi imekaa namna gani, chenye ninachokijua Mungu wetu
What I know is our God is ready to set you free.
atakuachilia leo huru.
Hallelujah. Oh yes.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible says that behold, the hand of the Lord
Biblia inasema hivi na kwamba mkono wa Mungu
is upon the cattle,
uko kwenye hata mifugo yako
that which is in the field.
ambayo iko kule malishoni.
Kiwanja. You know, at a time, God knew very well
Wakati mwingine Mungu anajua vyema
that there are things that belong to you.
ya kwamba kunayo Mambo yanahitaji kwako.
He knows you need to pay the rent.
Anajua ya kwamba unastahili kulipa rent.
You need to breastfeed.
Lazima hata upeane chakula.
You need to give your children something to eat.
Lazima upee watoto wako shibe.
You need to go to a place of work.
Lazima uende hata kazini mwako.
Those are your kettles today.
Anajua hiyo yote kwa hali yako.
Those are your things that do pertain you today.
Hiyo ndiyo mambo yako ya siku ya leo.
When he wants you to be set free, he will make sure that these things do accompany you.
Wakati unapotaka kuachiliwa, atahakikisha lazima haya mambo yote yafuate wewe.
Because he will not allow everything that belongs to you
Na kwa maana ataachilia mambo yanayohitaji kwako iweze kuachiliwa nyuma.
to be left behind. God is setting somebody free today.
Lazima mtu awachiliwe leo katika jina la Yesu.
Oh, yes.
Somebody might be set free today in the name of Jesus.
Lazima mtu aachiliwe leo katika jina la Yesu.
Hallelujah. Amen.
Thank you, Jesus.
Glory to Jesus.
Asante Yesu.
Somebody must be set free today.
Thank you, Jesus.
Lazima mtu aachiliwe huru leo.
Oh, yes.
I know somebody is going to be set free today.
Lazima leo mtu
Amen.
It doesn't matter if you are listening or hearing to this message.
aachiliwe huru.
Yes.
Haijalishi kama unasikia hii ujumbe wala
It doesn't matter the distance that you are sitting at.
haijalishi wewe umekaa mbali kiwango gani.
I am sending the power of the Lord God Almighty upon that situation, child of God,
Ninaachilia nguvu za aliye juu katika hiyo hali
Yes.
upon that place of work today.
yako, ndugu dada yangu, katika hiyo kazi yako leo, chochote ambacho kilikuwa kitendeke bila hata kuelewa kwako, lazima kiiname leo.
Anything that could have been done without your understanding must bow down today. May the Lord God Almighty take over.
Oh, yes.
Mungu aweze kuingilia kati.
God of our salvation,
Mungu wa wokovu wetu,
Amen.
God of our salvation
Mungu wa wokovu wetu
Oh, yes.
has sent us over today that we can send you free.
aweze kuachilia leo, na aweze kukuachilia leo.
You must be free.
Lazima uwekwe huru, lazima uwekwe huru
You must be free in the mighty name of
Amen.
kwa jina la
Jesus.
Hallelujah.
Yesu Kristo.
Oh, yes.
There's something new God is doing in our lives today.
Kunayo jambo Mungu anatenda kwa maisha yetu leo.
If you just believe with me,
Kama unaamini pamoja nami, sema amina.
shout a big amen. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We are not jokers.
Sisi sio watu wa sarakasi.
We are here to declare.
Tuko hapa kutangaza.
I know many times
Najua wakati mwingine
people have said negative reports upon your life.
watu wamenena kinyume na maisha yako.
I even see people, things that are pertain to your life today.
Najua hata kwa maisha yako siku ya leo.
I'm seeing things that have been taken away from your hands today.
Najua hata mambo vitu zinazotolewa kwako leo.
The enemy is fighting so much
Adui anamenyana kwa kweli ili achukue chenye ni chako.
so that he can take that which belongs to you. Let the Lord God Almighty take over.
Wacha Mungu aingilie kati.
May God fight your battles today.
Oh, yes.
Wacha Mungu apigane vita vyako leo.
May the Lord God Almighty fight your battles today.
Wacha Mungu apigane vita vyako leo.
Hallelujah.
People could have seen like you have been given up.
Watu wanaona hata kama wewe wamekuachilia, hata unafikiria
You might feel that you have given up today.
Mm-hmm.
kama umefika mwisho,
But our God today
Oh, yes.
lakini Mungu wetu leo ametuma leo kwa
has sent us today over here
Hallelujah.
ajili yako ili tukaweze
so that we can decree and declare
Oh, yes.
tangaza maisha yako lazima iwekwe huru
that your life must be set free today.
Amen.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
kwa jina la Yesu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
There is power of God.
Kunazo nguvu za Mungu,
Oh, yes.
There is power of restoration.
kunazo nguvu za urejesho.
Thank you, Daddy.
Asante Baba.
I want us to get closer here.
Ningelipenda tuweze kuja karibu, tuweze kukaribia katika jina la Yesu.
I want us to get closer, please. I want us to get closer.
Ningependa tuweze kukaribia
In the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus.
Amen.
My God. God, I love you.
Mungu nakupenda.
I know there are so many things that are taking place over here.
Oh, yes.
Najua kunayo mambo mengi inatendeka kwa maisha yako,
I want to communicate to somebody over here
lakini ningependa kuzungumza na mtu siku hii ya leo
Oh, yes.
that you are here.
ya kwamba u mahali hapa,
You are here with us today.
uko pamoja nasi leo.
And you do feel
Na unahisi
like your chest is somehow congested.
kwamba kifua chako kimejaa ama kimefungana.
Hallelujah.
Amen.
Oh, yes.
You are here and you feel like that.
Amen. Uko hapa na unahisi hivyo.
I want us to pray with you
Naomba tuombe na wewe
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
You are here
Uko hapa
and you feel like your chest is somehow congested.
na unahisi kwamba umefungana katika kifua chako.
I want us to pray together with you.
Naomba tuombe pamoja na wewe.
Some things must leave you today.
Kuna vitu lazima zikuachilie leo.
You must be delivered today
Lazima ukombolewe leo.
because God has sent us over here
Kwa sababu Mungu ametuma hapa
to come and declare his word upon your life.
kuje tutangaze neno lake juu ya maisha yako.
Any sickness
Magonjwa yoyote
that has been bounding you today
ambayo imekufunga kwa siku ya leo
must set you free today in the name of Jesus.
lazima ikuachilie katika jina la Yesu.
You must be set free today in the name of Jesus.
Lazima ufunguliwe katika jina la Yesu.
The Lord God spoke to Moses
Mungu alimwongelesha Musa
and he told his servant that you need to go and tell Pharaoh
na akamwambia mtumishi wake kwamba unafaa kwenda na kumwambia Farao
that he need to set my people free so that they can go and worship me.
kwamba anafaa kuachilia watu wangu ili kwamba waende wakaniabudu.
You know, your Pharaoh doesn't want you to go.
Unajua Farao wako hataki kukuachilia.
That situation doesn't want you to go.
Hiyo hali uko ndani haitaki kukuachilia.
It is hold you by fire and by force
Imekushika kilazima
because it doesn't want you to be set free.
kwa sababu haitaki wewe ufunguliwe.
But because God has sent us over here today,
Lakini kwa sababu Mungu ametutuma hapa leo, unahitaji kufunguliwa katika jina la Yesu.
you need to be set free. In the mighty name of Jesus. You are here, you want us to pray together.
Uko hapa unahitaji tuombe pamoja na wewe.
Just come over, brother and sister.
Wewe karibia hapa.
Just come over.
Karibia.
We need to pray together
Tunahitaji kuomba pamoja na wewe katika jina la Yesu.
in the mighty name of Jesus. Thank you, Jesus. Father, I give you praise.
Baba, nakupa sifa.
I honor your name, King Jesus.
Naheshimu jina lako Mfalme Yesu.
Father, there are so many things that you can do, my Father.
Baba, kuna mambo mengi makubwa unaweza ukafanya,
But on this situation, oh God,
lakini katika hii hali Bwana,
do it, oh God Almighty.
fanya Bwana wa majeshi.
Just do it, Jehovah.
Wewe fanya Mungu.
Do that which you purpose to do on this altar.
Fanya kile ambacho umekusudia kufanya katika madhabahu haya.
Set somebody free, oh God.
Fungua mtu mahali hapa Mungu.
Set somebody free, oh God.
Fungua mtu mahali hapa Mungu.
That the people, oh God,
Kwamba watu Bwana
will know that you are the Lord God Almighty in their lives.
wajue kwamba wewe ni Bwana wa mabwana.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Lord, I bless you.
Baba, nakubariki.
I give you glory.
Nakupa utukufu.
I give you honor for the great works that you're doing
Nakupa heshima kwa sababu ya siku ya leo katika maisha yetu Bwana, kwa familia yetu Bwana, katika mahali petu pa kazi, katika kila hali, acha jina lako likatukuka katika jina la Yesu Kristo.
in our lives, oh God, in our families, oh God, in our place of work, oh God, in every situation, let your name be glorified and be lifted. In the mighty name of Jesus. Thank you, Daddy. Is there anyone who wants us to pray together, please?
Kuna mtu anataka tuombe na yeye.
Thank you, Jesus.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Baba, e Baba, e Baba, pokea.
Magnify your name.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Baba, Baba. Oh, e Baba, e Baba, we, e Baba, pokea sifa. Oh, Baba, Bwana.
Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, we, e Baba, pokea sifa. Oh, Baba, Bwana.
Baba, pokea sifa.
Oh, Baba wangu nakupenda. E Baba, pokea sifa.
Baba, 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 pokea sifa.
Bwana, Bwana. Oh,
Hallelujah.
E Baba, e Baba, pokea sifa.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Father, we give you praise, we give you honor.
Baba, tunakupa heshima na tunakupa utukufu.
We know this word came with a reason, oh God.
Jua neno hili lilikuja kwa sababu Bwana.
May you continue doing it, my Father.
Endelee kutenda Bwana wa mabwana.
As you prepare us, oh God,
Unavyoendelea kutuandaa Bwana wa majeshi
with the mighty and greater things, oh God.
kwa zile kazi kubwa ambazo Bwana umekusudia katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Father, we thank you.
Baba, tunakutukuza.
You have done it, Father.
Umefanya Bwana.
You have done it, Lord,
Umefanya Bwana,
because it is your will
kwa sababu ni makusudio yako
to do exceedingly and abundantly
ili kwamba ukafanye zaidi na zaidi
and above all that we can even imagine.
juu ya yote ambavyo tufikiriavyo ama tuwazavyo.
We bless your holy name.
Tunalibariki jina lako
Together with us, Lord, we lift up your name on high.
pamoja nasi Bwana. Tunainua jina lako juu zaidi.
The Bible says, when you shall be lifted up, you shall pull men and women
Biblia inasema kwamba utakapoinuliwa utawavuta watu kwako Bwana.
into your blessings. Father, we believe tonight in the name of Jesus
Baba, tunaamini jioni ya leo katika jina la Yesu
that we have planted a seed tonight
kwamba tumepanda mbegu jioni ya leo
and it will come to germinate
na kwamba itamea
in the due season.
kwa kipindi tu inayokuja
In the name of Jesus.
katika jina la Yesu Kristo.
For the Bible says, as the earth continueth,
Na Biblia inasema vile ambavyo ardhi ilivyoendelea,
seed time and harvest time
wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna hautawahi koma.
will never cease. And we believe in the name of Jesus that in the due time that this seed we have planted tonight,
Na tunaamini katika jina la Yesu kwamba katika muda kwamba hii mbegu itakuwa imemea,
it shall germinate.
itamea katika jina la Yesu.
In Jesus' name, we pray and we believe.
Tumeomba na kuamini.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Somebody say amen.
Mtu aseme amen.
Shangilia Bwana kwa makofi.
Yeah, hallelujah.
Hallelujah.